Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kama kilivyojieleza katika anwani yake kwamba ni kipindi kinakwenda kwa anwani ya maisha ya mwanadamu. Naomba nikukaribishe ndani ya wakati huu kwa muda mchache ambao tutautumia hapa ili kuweza kusema nawe katika mambo mazuri ambayo yanaweza kukunufaisha na kukusaidia pia katika yale ambayo umekuwa ukitaabika nayo. Niseme tu kwamba kupitia kipindi cha maisha ya mwanadamu tumeshuhudia uwepo wa mada mbalimbali zinazomhusu mwanadamu chini ya kipindi hichi. Na leo katika maisha ya mwanadamu nitazungumza nawe mpenzi msikilizaji ambao unanisikiza, hasa hasa nasema na wanamume au wale ambao tayari wataguswa na haya nitakayoyasema leo kwenye kipindi hichi cha maisha ya mwanadamu. Na nikuweke tayari kuwa tayari kufuatilia kipindi hichi, kwa sababu inawezekana majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza sana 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 basi na kupata majawabu, basi huenda jawabu lako liko ndani ya kipindi hichi cha leo kwa wakati huu ambao tunazungumza wakati huu. Niseme tu kwamba leo nitazungumza na wale ambao wanaoteswa na matatizo yanayotokana na majini mahaba. Jini mahaba, watu wengi wamekuwa wakizungumza jini mahaba. Unaona mtu yule ambaye pengine anaota amekutana na mtu usiku anafanya tendo la ndoa na mfano hayo, basi ikaonekana kwamba ndio athari na ndio matokeo mabaya ambayo mtu anayapata katika hali ya jini mahaba. Mimi leo nataka niongelee jini mahaba katika hatua ambazo kwa hakika ndio zinaowatesa watu zaidi na pasipo kupata majawabu. Jini mahaba nataka nimuongelee katika mfumo wa athari zake zinazoweza kutokea kwa yule mtu ambaye amekushapatwa na athari za huyu jini mahaba, iwe tayari amekushakuwa anashuhudia matokeo yake, iwe hafahamu. Basi leo nataka ufahamu ya kwamba ziko dalili ambazo zinaweza kufanya wewe ukafahamu kwamba jini mahaba tayari amekwisha kuathiri. Na jini mahaba gani? Nilisema siku ya mwanzo na ninasema tena, tunapozungumzia jini mahaba, ndugu yangu, lazima ufahamu ni sawa na kuzungumza taifa la Tanzania. Ndani ya Tanzania kuna makabila mengi yapatao takriban 120 na ziada pengine, kama ambavyo ratiba ya makabila inavyosoma. So unaposema jini mahaba, amini ya kwamba tunazungumza ni mataifa, ni matumbo, ni makoo mbalimbali ambayo anwani yao kuu ndio jini mahaba. Tukasema humu ndani kuna kina Dhanabur, kuna kina Awan, kina Afaf, Dasim, Mira, lakini pia kuna bwana mkubwa Wallahan. Tukizungumzia huyu Almira ni katika majini ambao wanaowapata wanamume, majini mahaba ambao wanaowatesa wanamume. Kwa upande wa jini mahaba ambaye anawatesa wanawake ni Dhanabur, na pia Dasim naye anahusika, lakini pia hata Al-Afaf. Hawa ni maalum kwa ajili ya kuwatesa wanawake wasipate wenza wao, wasipate mimba vizazi na wasitulie. Hawa ndio maalum tunasema majini mahaba ambao wao wanashughulika na wanawake. Kwa hivyo katika majini ambao wanashughulika na wanamume ni huyu Almira. Mira ni miongoni mwa jini mahaba ambaye ni hatari sana, na maelezo yake ya msingi, yeye anapoingia kwa wanaume, yani yeye huwa adili na wanaume tu, na anachoweza kufanya katika hatari mbaya kabisa, anaeleza, anasema mimi ninapoingia kwa wanamume huwa nakwenda kusababisha mambo yafuatayo. Moja, anasema yeye ana uwezo wa iqaf. Anasema iqaf ni nini? Wataalamu walipotafsiri neno hili iqaf wakasema ni kufanya mtu anakuwa stopped, yani mtu mwanaume anapoanza kufanya kazi, yupo na mpenzi wake, yupo na mkewe, basi vile anavyoanza lile tendo mara moja anakata moto. Hii ni miongoni mwa matendo mabaya ambayo jini huyu mahaba ambaye katika ukoo wa Almira ambao anasema yeye husababisha iqaf, ni kufanya wanamume wakate moto, safari isiendelee. Unampata mtu ana mori kabisa, yuko vizuri, ana hari na anatamani na unamhisi kabisa yes, anaweza kufanya kitu, bali Bali anapoanza tu kufanya jambo mara moja anakata moto. Wewe kama ni miongoni mwa hawa, fahamu ya kwamba athari jini mahaba huyu katika mfumo wa almira, hawa kina almira tayari amekwisha kusibu, na ndipo hapa utaona watu wanahangaika na kunywa midawa ya nguvu za kiume pasipo kujua kwamba kwani wewe resource yako, tatizo lako unajua lilipo liko sehemu gani? Basi athari za mira zinapelekea mtu kuwa na uwezo wa kukata moto. Jini mahaba huyu, na wala yeye anasema sio miongoni mwa wale ambao labda utegemee si apande kichwani. Yeye ana deal na wewe katika mazingira ambayo utakayoweza kufahamu ni pale unapoona athari zake tayari zimekwisha tokeza kwako. Sasa wewe ambaye unaona unakata moto kwenye tendo la ndoa, mara kwa mara na kujia hali kama ifahamu ya kwamba tayari wewe ni muswab. Ni muswab, ni mtu ambaye tayari umeshisibiwa na jini mahaba huyu katika ukoo wa Almira wanaofanya kazi kama hiyo. Na tunakwenda leo, nataka niongelee zaidi jini mahaba kwa upande wa wanamume tu. Nimesema kwa upande wa wanawake ni yuko yule Dhanabur na yuko Dasim na yuko Lafaf. Leo tunazungumzia kwa upande wa wanamume, wako watatu na wenyewe. Tunaongea hapo kuna Almira, lakini pia kuna Walahani. Hawa ni wana uwezo kudisturb kwa wanaume. Walahani na Almira ni hatari sana, lakini hapa leo na kuzungumzia huyu Mira, mjue namna gani anafanya. Ni jini wa hatari sana katika majini mahaba ambao wameonekana wana hatari kabisa. Huyu ni miongoni mwao. Sasa kaa tayari, tuendelee vizuri kabisa ili kuweza kuelekeza mambo ya msingi ambayo yanaweza kukusaidia. Naomba nikupe namba za simu kwa sababu haya tunayozungumza ni kwa udhamini wa kituo chako bora kabisa, kituo cha Aljaza, kituo ambacho kinatoa huduma mbalimbali, kimesheheni wataalamu, na popote ulipo pale Tanzania na popote unapoweza sikia sauti hii, basi unaweza kupata huduma zetu. Na sasa nikwambie, hii ni fursa kwako ya kipekee leo. Kaa tayari, majibu ya maswali mengi ambayo ulikuwa ukijiuliza siku nyingi, basi hapa yanapatikana. Namba za simu bwana za kupiga ni hizi zifuatazo za kupiga popote pale ulipo Tanzania, tunaweza kusaidia. Na leo nitakupeni solution. Haya nazungumza sote tunaongea leo, majawabu ya wewe ambaye umekuwa stopped, yani unapigwa stop kwamba unaanza kazi moto unakatika. Tayari majibu yako unayo leo. Leo mambo yatakuwa mazuri kabisa hapa, ni siku yako njema. Basi nifuate vizuri, utaweza kupata kujua unatibia vipi, unatatuaje tatizo hilo, tiba yako ni nini, utaipata hapa hapa na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mungu. Okay, tuendelea kukuletea mambo mazuri kwa udhamini wa kituo hichi bora kabisa cha Aljaza, kituo ambacho kinapatikana hapa mkoa wa Kilimanjaro, eneo la Bomang'ombe na maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Unapata huduma zetu hapo hapo ulipo, zinakufikia. Hiyo ndo uzuri wa Aljaza, kituo ambacho bwana kimejitanua nchi nzima. Mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba kuwa tayari kunisikiliza wewe ambaye una matatizo haya. Nataka niseme, naongea na wewe kuhusu jini mahaba anayekuhusu wewe mwanamume, na hasa ninazungumzia jini mahaba katika ukoo wa Almira na Walahani. Hawa wawili ndio ambao wanawatesa wanamume katika hali ya hatari sana, lakini leo nazungumza huyu habari ya huyu Almira. Sasa nikwambie katika maelezo ambayo ni yanatisha, unaona kabisa kwamba wanamume tuna wakati mgumu sana. Huyu shetani mahaba, jini mahaba, huyu Almira anasema katika mambo anayofanya ni iqaf, ni kustopisha, kukata moto. Lakini jambo lingine anasema anasababisha kadhafatu saria, mambo ya jambo la ajabu kabisa na la hatari. Anasema yusabib kadhafata saria, ndio yule ambaye anasababisha kitu kinachoitwa kitaalamu kadhafatu saria. Hii ina maana gani? Ukienda kwa wataalamu wa upande wa kizungu, hii inaita ni premature ejaculation. So na kwa upande wa Kireno wao wanasema ni prematuro ejaculation. Prematuro ejaculation au premature ejaculation, hii ni kadhafatu saria. Kwa Kiarabu inaitwa kadhafatu saria, yaani ni mtu ambaye anamaliza haraka sana, mtu ambaye anamaliza mapema sana. Huyu shetani maluni mbaya kabisa, jini mahaba huyu Mira anasema analladhi usabibu kadhfata saria, mimi ndiye ambaye nina uwezo kucheza na wanamume nikasababishia kwamba akienda tu basi muda mfupi anamaliza haraka. Na katika hawa wanaume ambao wanamaliza haraka wamegawanyika sehemu tatu.
Na shetani huyu mahaba almira anahadithia, anasema mimi ninafanya hayo mambo, nawafanya katika grupu zangu tatu. Wanakuwa wanaume katika hali za magrupu matatu kama sio manne ikiwa sijasahau. Mmoja anasema kwamba wako ambao usabibuhum, yani qadhfatu saria fil bidaya, wako ambao nawasababishia qadhfatu saria, ejaculation hii, premature ejaculation, ninawasababishia wafanye hivyo mapema kabisa, wakati ambapo yuko mtu ambaye akiwa tu anamwandaa mke wake au mpenzi wake, anamwandaa tu mpenzi wake kabla hata safari kazi haijaanza, yeye tayari yau amekwisha kumaliza majambo, na anamaliza majambo, anajipata kabisa kwamba na ile hamu ya kuendelea tena imekwishia hapo. Huyo anasema Mira, nafanya kazi hiyo. Na unajua kwa nini? Kwa sababu kitaalamu ni kwamba wakati mwanaume anapoanza kufanya tendo, bas zile sperms huwa zinatoka kule kwenye testes, yani kwenye korodani tunaita al-khusya, huwa zinatoka kule zile sperms, zinakuja katika kituo, zinapita vituo viwili. Kituo kimoja kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa hablul manawi, na kituo cha pili kinaitwa huwaisalatul manawi. Kwa lugha ya Kizungu inaitwa kuna ampulla, alafu kuna seminal vesicle. Sasa zile sperms huwa zinasafirishwa kutoka kule kwenye kiwanda cha uzalishaji, zinakuja kabisa zinakaa chemba katika huwaisalatul manawiya au seminal vesicle. Hapa zinakuwa ziko chemba wakati wewe unaendelea na ile kazi ya kwichikwichi. Ukiendelea na ile shughuli ya kwichikwichi, basi zenyewe zinakuwa ziko chemba kabisa, zinasubiria muda ufike. So muda ukifika tayari hapa ndo zinachukua rate. Ukisikia ile sperms motility rate inachukuliwa hapa, ile power ya kuruka ile amshaji. Naona amshaji hapa ndo tunapata ile amshaji, ile kuruka, ile kuchupa kwa nguvu inatokea hapa kwenye seminal vesicle ambayo ni huwaisalatul manawi. Hapa ndipo mahala ambapo zile sperms zinakuja kurushwa. Sasa lazima zizuiliwe, zikifika hapa zizuiliwe, zisubiri muda ambao mtu anaweza kufanya jambo. Ndio tukasema hapa kwa mifumo ya kitaalamu kuna kitu kinaitwa liquefying time system, control ya muda inakuwa iko hapa. Sasa shetani huyu jini mahaba huyu ambaye ni Mira anasema mimi ndo ambaye nasababisha mwanaume akianza tu basi zile sperms zikitoka kule zikifika hapa hakuna ruhusa ya kutulia hata sekunde moja, zinafika na kupitiliza moja kwa moja, yao zinatoka moja kwa moja. Hii inakuwa tayari ni hatari na ni aibu, ni matendo ya aibu sana mwanaume akiwa anamaliza haraka kabisa katika hali kama hii. Mfumo jogoo ni hatari sana. Sasa anasema grupu namba 2 naweza kusababisha wanaume ambao inawapata hali mbaya, hali ambayo inapelekea kwamba yeye sasa anakuwa akianza safari, anaanza tendo ile tu, anaanza yala mara moja mara mbili, akienda kwichi kwichi chache sana tayari majambo yamekwisha nje ya wakati ambao ungetakiwa mtu mwenzie afurahi, mpenzi wake ajihisi kwamba yes, nasikia kitu. So hapa yanakuwa ni matatizo mabaya sana. Anasema huyu jini mahaba katika mfumo wa Mira. Nyewe mnafahamu ndugu zangu, jini mahaba ni kuoteshana tu usiku unafanya matendo. Hapana, huyu anasema kabisa kazi yangu nasababisha wanamume wapate tatizo la qadhfatu saria ambayo ni premature ejaculation. So hii ni tatizo ambalo na wanaume wengi sana wamepata mtihani kama huo. Nikwambie kwamba nafasi ndio hii leo tunaweza kusaidia katika hali kama hiyo. Na mwingine ni yule ambaye anakwenda katika jambo lakini mida haiwi mida inayoridhisha kabisa, kwa hiyo muda unakuwa si rafiki, na hao wanaweza kushughulikiwa ipasavyo kabisa. Siku ya leo naomba nikusaidie, nisikilize, utapata ufumbuzi wako. Jini mahaba huyu Almira anasema analladhi, ni mimi tena ndio ambaye naweza kumsababishia mwanamume, yani adamul iada, naweza kusababisha kitu ambacho kinamfanya huyu mwanaume anashindwa kurejea tena. Yani akienda safari moja hawezi tena kurejea safari nyingine, basi mpaka kesho, kesho kutwa, au mpaka wakati mwingine, muda mwingi kabisa unakwenda. Hii ni hatua mbaya kabisa ambayo inatokea kwa wanaume wengi wanapata shida ya jini mahaba. Huyu ambaye anaitwa Mira anawatesa. Wewe ambaye una shida ya kutokurejea pia fahamu ya kwamba ni jambo muhimu sana, leo unao ufumbuzi wako. Lakini twende basi kwa haraka haraka, muda wetu hautoshi, niguse jambo lingine ambalo huyu jamaa anafanya, alafu kisha nikupe maelezo ya msingi kunako utatuzi wa hali yako hiyo ulikuwa nayo. Anasema jambo lingine, ukiacha hilo la kuwa anasababisha wewe ushindwe kuendelea tena mara nyingine, anasema analladhi, mimi nafanya kazi nyingine ya ziada. Ipi?
Shetani ni mbaya sana huyu, Mungu amlani sana. Maanake haiwezekani uwe unaleta shida katika familia za watu, wakose amani, raha, mautamu yao yakosekane. Anasema mimi ndio ambaye nasababisha ulegevu, yani ulegevu. Yani anasema kwa lugha nyingine ambayo yeye alitumia hapa, ametumia anasema analladhi usabibu shalal udhu al-intisabi, mimi ndio ambaye nasababisha kustroke ile kiungo cha uzazi, yani ile antena, jembe lile, jembe lina stroke. Yani ukisikia mtu kustroke sio tu mpaka mkono na mguu ndio vina stroke. Anasema pia hata jambo lile, kwa maana ya jembe, yani ufika sehemu lika stroke. Anasema anasababisha kukifanya kiungo hicho kuwa kiko la hayata la, hakina uhai. Unapata mtu jambo limetepeta, jambo limelainika, jambo halijiwezi, limepoteza uwezo wake kabisa, hali imekuwa ni mbaya. Kifupi ni kwamba mtu anakuwa hayupo kabisa, yani mawasiliano hakuna. Kesho nitachambua zaidi kuona imekuwaje, namna gani inakuwa vipi mtu anakosa kupata nguvu, ili uweze kujua. Okay, basi na msaada pia ambao nataka nikusaidie we ambaye umewahi kusumbuka na matatizo haya lakini ulikuwa ufahamu. Jini Mahaba Almira anasema yeye ndio ambaye anafanya hayo matendo. Chukua hatua sasa. Mimi nimeamua leo nikusaidie, na hii ni kwa udhamini bora kabisa wa kituo chako cha Aljaza ambacho kinapatikana katika Tanzania nzima, popote pale ulipo, huduma yake inakufikia hapo ulipo. Ni kwamba nimeamua kuweza kuwasaidia. Huyu Mira ana namna yake ya kuweza kushughulika nayo. Unajua ni sawa sawa kama unavyoona smaku za spika. Chukua zile spika smaku zile, kuna upande fulani ambazo ukizielekeza hivi zinavutana haraka sana, na kuna upande ukizigeuza zinaachana, zinakimbiana. Basi kuna huduma maalum ambayo naweza kukuelekeza hapa, nisiseme sana, bali nataka nikusaidie tu kwamba kuna matibabu ambayo nahitaji nikusaidie hapo ulipo, na matibabu haya yatakusaidia sana endapo utakuwa makini. Ni kama ofa hii, ni kama msaada wewe ambaye umekwama tayari, ushakwama yani, nataka nikusaidie popote ulipo, huduma itakufikia hapo. Unaweza kupata tiba kamili ya kumfukuza kabisa ya mambo na kuondoa zile athari. Maana unaweza kumfukuza lakini athari yake ikabakia, jambo likabaki katika mazingira ambayo yasiyokuwa mazuri sana. Sasa hii huduma ambayo nataka nikufanyie, tiba hii ambayo nataka nikuelekeze, inaweza ikakusaidia ikakufaa, yenyewe itamuondosha moja kwa moja na tayari na athari zake zitaondoka. Basi kama unahitaji kupata msaada huo, mimi natoa nafasi ya ofa kabisa ambayo itakusaidia. Nataka nikusaidie mwanzo mwisho urejee katika hali yako, lakini nakwambia kabisa hii msaada wangu nitakusaidia kwa ofa kabisa. Ni ujitahidi utafute kiasi cha shilingi 65,000. Shilingi 65,000 tu na kufanyia msaada wa tiba yako ya huyo shetani mahaba almira. Na hii sasa ndiyo tiba yake. Yani kama wewe ushatumia baadhi ya madawa ya nguvu za kiume, madawa sijui ya jini mahaba, unaona bado tatizo jini mahaba gani? Yani lazima ujue hapo jini mahaba gani anakutesa. Ni huyu Mira ndo tunamzungumza. Kama haya niliyosema ambayo yeye mwenyewe anayazungumza unayo, basi hayo ndiyo yanayokutesa. Sasa matibabu yake mimi rasmi kabisa naamua kusaidia kwa udhamini na msaada wa kipekee wa Aljaza. Jitahidi sana, piga simu hizi hapa ambazo nakupa tuweze kusaidia, na gharama yake ni ndogo mno. Ni tiba kamili kabisa ambayo inakufanya uwe vizuri na urudi kuwa katika hali inayofaa. Mfumo jogoo na mengineyo yaondoke. Itakuwa ni shilingi 65,000 pesa ya Kitanzania. 65,000 tu. Piga simu basi kama unahitaji huduma hii nikusaidie, ili jini mahaba akae pembeni ya kuache na wewe ufanye kazi yako vizuri pale nyumbani, uwe kidume kabisa, urejee ukiwa na imani na amani nyumbani pale, unavimba kabisa, mikono inakuwa nyuma, kifua mbele, yani full confidence, unajiamini mpaka unapitiliza. Hii ni fursa ya kipekee. Chukua namba za simu hizi basi tuweze kuagana leo. Kipindi kinaniacha mkono hapa, yanaambia kwamba muda umeisha, lakini pia nikualike tena, kipindi kitaendelea, nitaendelea kuchambua hapa na kukupa maraha zaidi. Kipindi hichi kipo hewani kwa wakati huu. Nipige simu hiyo moja kwa moja tuweze kusema nawe wakati huu na nikupatie huduma. Kumbuka huduma nzima, yani tiba nzima ya kufanya uwe imara uwe vizuri, ni kiduchu tu, kiduchu kiduchu kabisa, utakuwa uko salama. Kiduchu inamaanisha kwamba hii tiba namna ambavyo kiuhalisia Huwa mtu anaweza katibiwa kwa 250,000, lakini nimefanya kama ofa tu, na ofa hii ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi tu, wiki moja, siku 7 tu. Kama unahitaji ofa hii, wahi mapema ndani ya siku hizi 7, basi utapata msaada kwa 65,000 tu. Inakufikia huduma yetu popote ulipo, kwa sababu tupo kila maeneo. Unapata huduma hii na mambo yanakuwa mazuri kabisa Tanzania nzima. Ni kuage kwa udhamini wa kituo chako bora cha Aljaza kilichopo hapa mkoa wa Kilimanjaro, na huduma zetu huwa zinafika nchi nzima na zipo nchi nzima. Ni kuage nikwambie, kesho pia ni siku, wakati kama huu tutaendelea na kipindi chetu. Chao chao, bye bye, chao, asalamu alaikum.